Kizazi cha Gen Z ambacho kilimpatia madaraka sasa hivi kimemtaka ang'atuke Bwana Rajoelina kutokea kule Madagascar. Sasa kuna msemo wa Waswahili anasema utavuna ulichokipanda. Ndivyo ilivyo kwa Rais Andry Rajoelina wa Madagascar ambaye ametoa kauli ya kukosoa maandamano ya Gen Z dhidi ya serikali yake. Ni maandamano ya kizazi cha Gen Z yaliyoanza Septemba 25, 2025 wakipinga ukosefu wa huduma za uhakika za umeme na maji. Hata hivyo, madai hayo yaliongezeka kadri siku zilivyokwenda, ambapo waandamanaji sasa wanamtaka mabadiliko makubwa ya kisiasa ikiwa ni pamoja kujiuzuru kwa Rais Rajoelina. Rajoelina ambaye mwaka 2009 akiwa meya aliingia madarakani kwa kuongoza maandamano yaliyomtoa madarakani rais wa wakati huo ndugu Marc Ravalomanana. Juzi Rajoelina ametoa kauli kuwa kukosoa matatizo yaliyopo sio lazima kuonyeshwa mitaani, akijibu maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z dhidi ya serikali yake ambayo sasa yameingia siku ya 10 tangu yaanze, huku waandamanaji kadhaa wakiripotiwa kuuawa na wengine kujeruhiwa. Hata hivyo, Gen Z nao wamemjibu, sisi ndio tuna tumaini la mwisho, wakiapa kuendelea kupaza sauti zao kwa maandamano hadi Rais Rajoelina ajiuzuru. Pamoja na Rajoelina kuvunja serikali yake kwa kumfukuza kazi waziri mkuu, bado Gen Z wamedai yafanyike mabadiliko zaidi, ikiwemo rais mwenyewe ajiuzuru. Licha ya kuwashutumu maandamano ya sasa, Rajoelina naye alikuwa kama Gen Z wakati wake, akiwa na umri wa miaka 34 na kushika wadhifa wa meya wa jiji la Antananarivo. Aliongoza maandamano mwaka 2009 yaliyosababisha mapinduzi ya kijeshi na kumuondoa madarakani rais wa wakati huo ndugu Marc Ravalomanana. Rajoelina alikuwa DJ kwenye kumbi za starehe na vilabu vya usiku. Alitumia wadhifa wake wa meya na vyombo vyake binafsi vya habari, redio na television kupinga ufisadi, ukosefu wa huduma bora na utawala wa mabavu wa Ravalomanana. Tofauti na njia iliyotumia yeye Rajoelina kuhamasisha maandamano kuipinga serikali ya Ravalomanana, Gen Z wa sasa wametumia maendeleo ya teknolojia kufikishiana ujumbe. Kilichofanywa na Gen Z wa sasa, wametumia mtandao wa kijamii kama Facebook na TikTok kufikishiana ujumbe wa maandamano ambao ulifika hadi makundi mengine ya asasi za kiraia na wanasiasa wa ndani. Hata hivyo, Rajoelina amekuwa wa kisiasa zaidi kwa kuweka video aliyojirekodi kwenye ukurasa wake wa Facebook akilenga kuwafikisha ujumbe Gen Z kwamba wanatumiwa kuchochea mapinduzi. Pia Rajoelina alinukuliwa akisema kukosoa matatizo yaliyopo si lazima kuonyeshwa mitaani, inapaswa kufanyika kupitia mazungumzo, kauli ambayo ni tata ikalinganishwa na yeye aliyoendesha siasa zake akiwa meya hadi kuingia madarakani. Akiwa na umri wa miaka 34 tu, Rajoelina alikabidhiwa rasmi madaraka ya urais tarehe 21 Machi 2009 na hivyo kuwa rais mdogo zaidi Afrika wakati huo. Rajoelina alianza kwa kutumia miaka 5 madarakani kabla ya kujiuzuru mwaka 2014. Alirudi kuwa rais tena baada ya kushinda uchaguzi mwaka 2018 na kupata muhula wa tatu Disemba 2023 katika uchaguzi ambao wapinzani wake walisema ulikuwa na dosari za ukiukwaji wa utaratibu. Kuendelea kwa maandamano hayo kumeungwa mkono na wapinzani akiwemo Siteny Randrianasoloniaiko na rais wa zamani ndugu Marc Ravalomanana. Wawili hao walikataa ofa ya kujiunga na serikali ya Rajoelina, wakisema kufanya hivyo kungekuwa ni usaliti kwa wananchi wa Madagascar. Waandamanaji hawajatoa tamko rasmi la madai, lakini yalianza kama hasira juu ya huduma duni za umma na yamegeuka kuwa wito mpana wa mabadiliko ya kisiasa. Vijana wengi wanaokabiliwa na ajira zisizo na uhakika na mishahara midogo wamemtaka rais ajiuzulu, wakimlaumu kwa matatizo waliopitia. Wiki hii waandamanaji walionekana wakipeperusha bendera na mabango yaliandika Rajoelina ondoka. Msemaji wa Gen Z Mada aliambia shirika la habari la AFP kwamba wanataka rais ajiuzulu na kusafishwa kwa bunge la kitaifa. Wanataka pia Rajoelina awajibike kwa vifo vinavyodaiwa kusababishwa na vikosi vya usalama. Watumiaji wengine wa mitandao ya kijamii wamekuwa wakitoa wito na wa kuvunjwa kwa tume ya uchaguzi na mahakama kuu. Maandamano hayo yaliongozwa na vijana yaliyosambaa haraka hadi katika miji mingine, ikichochewa na mitandao ya kijamii ya maandamano mengine ya Gen Z yaliyofanyika katika nchi za Indonesia, Nepal, ambako serikali pia ziliangushwa. Madagascar ni miongoni mwa nchi maskini zaidi duniani ikiwa na kipato cha wastani wa dola 545 kwa mwaka kwa mtu mmoja kulingana na Benki ya Dunia. Kisiwa hicho cha bahari ya Hindi chenye watu milioni 32 kiliorodheshwa nafasi ya 140 kati ya nchi 180 katika ripoti za 2024 ya Transparency International kuhusu mtazamo wa ufisadi. Ingawa familia yake iliweza kumlipia masomo ya chuo kikuu, ndugu Andry Rajoelina aliamua kuacha kuendelea masomo na elimu ya juu ili kuanza kazi ya udj. Bana, sasa hivi Rajoelina aliongoza serikali ya mpito tangu alipoingia madarakani kuanzia mwaka 2009 hadi pale uchaguzi uliopitishwa mwaka 2013. Machafuko ya kisiasa yalizidi kuendelea ndani ya kipindi hicho, ikishirikishwa na jumuiya ya za kimataifa na lawama namna alivyopata madaraka. Alipata kushirikishwa na viongozi wa kimataifa na taasisi za ukanda wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yaani SADC, kumtaka kuboresha mfumo wa uchaguzi. Hii ni moja ya habari kubwa ambayo inahusu mataifa mbalimbali, hususan kizazi cha Gen Z ambacho kimeonekana kikiendelea kufanya mapinduzi kwenye mataifa mbalimbali kila itwapo leo.